Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania, nikukaribishe katika ulimwengu wa pila biriani, ulimwengu wa pila sambusa, ulimwengu wa pila kacholi, ulimwengu wa pila butua butua. Tupo hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kushuhudia 16 bora, hatua ya 16 bora, kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, wenyeji Baga Friends wakiwakaribisha Azam FC. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Ungana nami popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya Tanzania kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Tupo live hapa, tupo mbashara kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unapata unachostahili katika upande wa michezo, upande wa soka. Timu ndo hivyo zipo uwanjani hapa kwa ajili ya kufanya warm up, mazoezi mepesi mepesi kujiandaa na mtanange. Namuona kijana Tepsi Evans, kijana ambaye anafanya poa kabisa sasa hivi. Ukizungumzia Tepsi Evans, kijana ambaye anachipukia na anafanya vizuri kabisa akiwa na Azam FC. Lakini pia namuona Agrey Morris, captain wa kikosi cha Azam FC. Namuona si mwingine bali ni Ajibu Migomba. Anajiita Migomba sasa hivi amebadilisha, anajiita Migomba, lakini tunamjua kama Ibrahimu Ajibu Migomba. Yupo hapa na yeye katika dimba la Azam Complex Chamazi kuhakikisha kuwa anawavaa Baga Friends kutoka huko Pwani wanaoshiriki ligi daraja la pili. Na matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya Tanzania. Lusajo Mwaikenda ni kijana ambaye anafanya poa kabisa, yupo hapa. Mudathir Yahya, vijana ambao wanafanya vizuri na wanafanya poa kabisa. Namuona Kigonya, goalkeeper wa Azam FC wakiwa wanafanya mazoezi mepesi mepesi. Mchezo wa mwisho wa Azam FC wa ligi kuu Tanzania bara ulichezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi dhidi ya Dodoma Jiji na Azam kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Walima Zabibu kutoka huko Dodoma. Azam wanaingia na confidence ya kutosha kwa kujiamini kabisa kuwa ametoka kushinda mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, wanacheza na Baga Friends ambao wanashiriki ligi daraja la pili. Je, nani ataibuka mshindi? Baga Friends ama Azam wataibuka washindi ama ice cream zitalambwa ama watakataza ice cream zisilambwe, walambe wenyewe hapa hapa katika dimba la Azam Complex. Haya yote utapata kuyajua ndani ya dakika 90 mara baada ya mchezo kutamatika. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kusapoti timu zao kwa pande zote mbili. Pwani wamejitokeza kwa ajili ya kusapoti Baga Friends ambao wamesafiri nayo wakiwa na shamla shamla kuhakikisha kwa timu yao pengine inaweza kutinga katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ama Azam wataendeleza ubabe katika dimba hili la Azam Complex Chamazi na kuwanyoosha Baga Friends wa kuonyesha kuwa sisi ni wakubwa, mnatakiwa mtuheshimu. Lakini mpira haupo hivyo, mpira una matokeo matatu: kudraw, kushinda na kushindwa. Lakini katika mechi ya leo tunategemea kuona mshindi kwa sababu ni hatua ya 16 bora. Tunategemea mtu aondoke hapa aende katika hatua ya robo finali. Dakika 90 zikimalizika bila kufungana ama sare yoyote ile, watalazimika kwenda katika hatua ya mikwaju ya penati kwa ajili ya kupata mshindi atakayetinga katika hatua ya robo finali. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake, timu ndio hivyo zikiwa zinatoka uwanjani mara baada ya kufanya warm up, mazoezi mepesi mepesi kumaliza, wanaenda kujiandaa kwa ajili ya kuingia katika kuanza ngwe ya kwanza ama dakika 45 za kipindi cha kwanza hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Tupo hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kikosi kinachoanza cha Azam, prediction lineup ya kikosi cha Azam FC dhidi ya Baga Friends katika dimba hili. Namba 1 ni Ahmed Salula, Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo, Agrey Morris ambaye captain wa kikosi cha Azam FC, Abdal Hel, Kennedy Mguna, Ismail Azizi, Mudathir Yahya, Rogers Kola, Ibrahim Ajibu Mijomba pamoja na Tepsi Evans, kijana ambaye anafanya poa, kijana ambaye amechipukia, kijana ambaye ni tunaita upcoming, vijana ambao wanakuja vizuri kabisa wakiwa na talenti nzuri na wanafanya poa mpaka sasa hivi. Ukiangalia assist na assist nyingi kabisa katika kikosi cha Azam FC. Ni kijana ambaye ukimpa nafasi anakuonyesha nini anacho, nini amebarikiwa na nini anacho katika upande wa soka. Na katika upande wa substitution katika kikosi cha Azam FC, namba 1 Kigonya, Kangwa Blues, Kangwa Dumai, Frank Dumai, Katema, Neva Tegele, Lianga, Zayo, Mbombo pamoja na Dube Prince Dube yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa Azam wanatinga katika hatua ya nane ama hatua ya robo fainali. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Baga Friends, tunasubiria kikosi kwa ajili ya kuingia na kukusomea hapa hapa, utaweza kujua ni kikosi kipi kimeanza katika upande wa Baga Friends dhidi ya Azam FC. Nikusihi sana unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuweka utabiri wako, nani ataibuka mshindi, Azam FC Ice Cream zitalambwa ama watalamba wenyewe hapa hapa katika dimba lao la Azam Complex Chamazi, ama Baga Friends watalamba ice cream za Azam. Basi weka ujumbe wako hapo mfupi kwa kuweka utabiri wako ili tuweze kujua nani ataibuka mshindi katika dimba hili la Azam Complex Chamazi, wenyeji Baga Friends wakiwakaribisha Azam FC katika dimba la Azam Complex Chamazi, ikiwa ni kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup hatua ya 16 bora. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Tunaweka mitambo vizuri kwa ajili ya kukuletea dakika 45 za kipindi cha kwanza tukiwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Baga Friends dhidi ya Azam FC.